Kwa mwezi ni milioni 5 na point, kitu ambacho ni zaidi ya mara 10 ya kodi ambayo ilikuwa ikilipa kwa mwaka. Kumekuwa na changamoto mbalimbali awali hapa za utoroshaji wa madini na tulichukua hatua mbalimbali. Wapo viongozi wao wengine tuliwakamata wakaenda kuhojiwa na serikali, wakatusaidia kujua jinsi ya utoroshaji unaofanyika. Na changamoto kubwa ya hapa ni kwamba utaratibu wa serikali ukija huwa unapingwa. Hata sasa hivi kuna utaratibu wa kodi. Mara nyingi ukienda maeneo mengine minada ya mawe inafanyika kwanza kwenye maduara, wanatoa 7% mifuko ya serikali inauzwa. Sasa hapa ilikuwa ifanyike, tukapata taarifa kwamba serikali inaibiwa kwa sababu kuna mgodi mwingine huko pembeni tu hapa. Yaani ukifanyika mgao serikali inapata milioni 5 mpaka 10 au 3. Lakini ukija hapa mifuko ile ile unapata milioni 1.5, milioni 2, lakini kwa sababu ilikuwa inachanganywa na ya kwao. Tukawaambia tunarudi kwenye mfumo wa serikali. Mawe ya serikali ya 7% lazima yauzwe kivyake na vyombo vyote visimamiwe kwa utaratibu. Lakini palikuwa na changamoto kidogo ya baadhi ya viongozi, lakini ni wale wanaotupinga. Tunao jina la mtu mmoja tu ambaye tunalifanyia kazi, ambaye ni makamu mwenyekiti. Tunalifanyia kazi, kama ni kweli amehusika watu kupinga, basi tutachukua hatua kama ofisi ya madini. Lakini wapo wengine wanapangwa kuongea vitu ambavyo vya kupinga serikali. Lakini sisi kama ofisi ya madini huwa tunawaambia vyombo wanafanya uchunguzi, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kodi za serikali ndio zimewaweka watu hapa.
Na nawaambieni ninyi wachimbaji wadogo, bila ninyi kwa kazi mnayopambana nayo bado kuna huduma nyingi sana ndani ya wilaya hii zitakosekana. Na si tu ndani ya wilaya hii na ndani ya taifa. Tumekuwa tukiwasisitiza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wasishiriki kwenye kutorosha madini. Na tunajua Mheshimiwa RM hapa amekuwa mkali sana, na hasi tu mkali kwa maana mdomo, kwa maana ya kusimamia taratibu ambazo pengine huko awali tulikuwa tuzifahamu, lakini sasa hizi taratibu zinaendelea kufahamika. Niwaombeni sana muendelee kumuunga RM mkono, lakini zile taratibu tuzisimamie. Na hili swala mkiona kuna mtu anataka kukuhamisha halmashauri yenu ninyi ya Butiama hii isipate mapato kutoka kwenye viroba vyenu hivi hapa, msisite kutoa taarifa. Sisi kama serikali tutadili naye. Lengo ni kwamba kama wana Butiama tujenge Butiama kwa pamoja. Na kwa kuwa na sisi serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwajali wachimbaji wadogo, wakaanza kulipa shilingi 1000. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sasa kwa wiki, na si kwa mwezi milioni 5, hapana, kwa wiki. Kama sio milioni 3, milioni 4, milioni 5 inaweza kufika kutoka kwa wachimbaji hawa na kutoka kwenye viroba vyao. Na ieleweke tu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni wachimbaji wadogo. Ndio maana wanasema hapo wanapochoma tena kuchoma sehemu nyingine tena, kwa maana kupata pure dhahabu. Lakini sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni watu ambao kimsingi kama halmashauri na kama wilaya tunawategemeeni sana. Na nafahamu wapo watu ambao wamekuwa wakiwadanganya danganya, wagomee utaratibu, wagomee utaratibu. Sisi tupo kimsingi kama serikali na hakuna kitu ambacho tuko wakali.
Milioni 2 na kama na laki sita.
Kwenye hii. Sasa akisha iuza hapa milioni 2 anawaachia hapa nyewe.
Anampa broker, anamuuzia broker.
Anampa
Kuna maduka hapa tutakuonyesha, nishawapa vyumba. Kwa hiyo broker akishanunua anaenda sokoni kukutana na madira ambao bosi amewapa room pale Msongo.
Na wote wanakuwa recorded sasa.
Wako recorded.
Wote recorded.
Yaani anatoka kwa vibali hapa, akifika kule vibali vyetu vinapokelewa, unaulizwa ni sahihi? Ni sahihi, unampa go ahead sasa. Anaendelea kusajili mali pale sokoni upya,
Wenye wakufana una kazi unaweka vizuri.
Huwa tunakuwa tuna mifuko tunaifunga kwa ajili
Sasa unajua kupoteza aka moja kidondoka kama kitu gani?
aka ni kama 80,000.
Sasa utakuwa ushaipoteza hiyo.
Ni kweli.
Mheshimiwa, labda tuende kwenye swala la kutunza.
Labda nikusaidie mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao wanatakiwa wawe na safe ndogo huko kwenye chumba huko.
Zetu ipo
Ipo
Sasa zikishajaa ndo tuna
Mtu anachokifanya unakuta hii hapa ni ya mtu fulani, anamfungia kwenye karatasi chake, anaandika hapa
ehe.
mpaka amalize.
ili asisahau.
Sasa sio atasema hata hicho process cha kikaratasi unaweza kusababisha ugomvi, kwa
Ni kweli.
Ndio, ndio.
sababu hichi kinaweza kutoboka kikapotea.
Eh.
Vinatakiwa vya ofisini.
Ndio.
Unajua mtu ana ofisi yake ya kununua madini, atoke akanunue maji ya kunywa kule, atoke akajisaidie kule.
Ndio.
Sivyo?
Kwa
Wakati tunajenga wenyewe, kwa nini tusiweke ramani ambayo inaketa kwa kila kitu? Jamani, hebu fanyeni basi hata ziara hata nyie, maana sio hao. Nendeni basi kwa masoko mengine ya duniani yakoje? Tunajiona sisi watu wa chini siku zote na hata plani zetu za kujiona watu wa chini. Hapa kwa pesa inayopatikana hapa. Lakini kuna vitu basic hatuvioni kama ni muhimu.
kweli.
Kuna hata wewe niache ofisi yangu hapa, mwambie nifunge, naenda kutafuta chakula kule. Nifunge nikajisaidie. Naenda kujisaidia mwenzangu anauza huko. Mwisho wake mwingine ataanza kupikia huko ndani kwenye kiofisi chake. Matokeo yake nini? Maji hakuna. Nianze kwa kutoa pongezi. Pongezi ya nini ya kwanza?
Pongezi kubwa ya kwanza na wapeni wachimbaji wadogo kuja na lile wazo la kuungana, kujaribu kuwa kitu kimoja. Mmetengeneza uongozi wenu ambao umewasaidia au nawasaidia kuwapeleka kuwa kitu hiki kimoja. Hilo nawapongeza sana, hongereni sana.